Shakira, ina maana hali ndio imekuwa hivyo? Wamewezaje kukuita na kukuambia kwamba usaini hiyo fomu ya kuweza kuchomoa hiyo gesi kwa Bi Maria? Bado tunamhitaji Bi Maria na bado tuna matumaini kwamba Bi Maria atarejea katika mikono yetu. Natumai kwamba hujasaini chochote. Alafu pia nitaka nikwambie kitu kingine. Leo Arthur alikuja nyumbani na kiukweli nilishindwa kuvumilia. Nilimwambia kila kitu kuhusiana na maisha yake. Ama, kwa nini ulimwambia Arthur? Kwa nini umefanya hivyo? Ina maana umewasaliti wazazi wa Arthur. Wale wazazi watanionaje mimi? Sikuwa tayari kabisa kuweza kumwambia. Nilitaka wale wazazi wake waweze kumwambia. Ama, hujafanya kitu kizuri. Mimi nitakuwa sikwambii sasa hivi siri zangu. Kwa sababu nakwambia vitu alafu wewe unaenda tena unavitoa. Kulikuwa kuna ulazima gani wa wewe kwenda kumwambia? Ama, unajua kwanza kuwa nilikotoka kichwa kinaniuma na wewe nimekuja hapa unazidi kuniongezea hasira. Hata nisingemwambia Shakira, lakini bado angejua tu. Sasa sijui kwa sababu gani unaona hivyo kwamba mimi nimefanya makosa. Ni bora akajua mapema kwamba pale sio nyumbani kwake. Japokuwa wale wamemlea na wamemtunza miaka yote hiyo, wamempatia maisha mazuri ambayo anaweza kujisimamia na kujiendesha mwenyewe. Sikiliza nikwambie Shakira, hakuna haja ya kuogopa. Kila kitu kitakuwa ni sawa. Ni bora hivi visirisiri vikafahamika vyote. Kwa nini tunaficha?
Sikatai Ama, lakini kila kitu kina wakati. Hapo utakuwa umetengeneza uadui. Wewe unafikiri Arthur atajisikiaje? Eh? Unafikiri Arthur sasa hivi anapitia changamoto gani? Na unajua kabisa sasa hivi siwezi kumuona kwa sababu ya yeye na Paula walikuwa wanaenda kwenye kuoana. Sasa mimi nitajua sasa hivi ana hali gani? Ama, kwa kweli ulichokifanya haujafanya kitu kizuri. Ndiyo umesema, ndiyo siri hazitaki kuwepo. Lakini mimi nilikuwa nimeshawachia swala hilo wazazi wake ambao walikuwa na jukumu kubwa zaidi la kuweza kumweleza. Nisamehe Shakira, lakini wewe mwenyewe ndio ulinifundisha. Siri sio kitu kizuri. Ni bora zikatoka zikafahamika, mtu akawa huru. Niliona kama umebeba mzigo. Nisamehe rafiki yangu. Nisamehe dada yangu. Wakati mwingine ukiniambia kitu, nitajaribu kunyamaza na sitosema tena. Furahi basi. Cheka na usinikasirikie. Ama, nitacheka furaha nitaitoa wapi? Wakati hospitali kwenyewe nimesha kueleza vitu ambavyo nimekutana navyo. Siwezi kuwa na furaha kwa sasa. Hapa kilichobaki ni kumwombea Bibi Maria. Kwa sababu akiendelea na hali hiyo, watachomoa ule mtungi wa gesi.
Nimeishi maisha ya uongo kwa muda mrefu. Nimekaa bila kujua uhalisia wangu kwa muda mrefu. Kwa nini waliamua kunifanyia hivi? Hata kama kilitokea kitu chochote, ilikuwa ni wangeweza kuniambia, lakini sio kunificha na kuja kuniambia katika utu uzima. Ni kweli wamenisaidia, nimekaa nao kama familia, lakini bado hawakupaswa kuweza kunifanyia hivi. Wangeweza kunieleza. Kumbe mimi wakati wote nikiwa namsaidia Shakira kuweza kumtafuta Aaron, kumbe mimi mwenyewe ndo Aaron mwenyewe. Na nini kilinipata? Mbona nilisahau kila kitu?
Namtaka mwanangu Tito. Namtaka mwanangu Tito. Tafadhali nenda kamtafute mwanangu. Yaani kwa namna ambavyo Arthur alivyoondoka hapa, kwa namna alivyokasirika, sijui ni nini kitakuwa kimempata huko barabarani. Kiukweli mimi nimemlea Arthur vizuri. Sijawahi kumnyanyasa wala kumuonyesha tofauti yoyote kwamba mimi sio mama yake. Kwa nini aweze kufanya hivi? Kwa nini aondoke hivyo kwa hasira? Labda angenielewa kwamba nilikuwa namtakia maisha mazuri. Hata kama angekuwa na wazazi wake, asingepata maisha mazuri kama niliyompatia mimi. Anatakiwa aelewe hilo.
Hivi unafikiri hata ingekuwa ni wewe ungevaa viatu vya Arthur, ungeweza kukubaliana nalo? Sio rahisi kwa upande wake, lakini najua hata sisi hatujafanya kitu kibaya. Tumwache kwanza apone majeraha aliyokuwa nayo katika moyo wake. Arthur mimi namtambua, atakaa chini na kuweza kufikiria. Atatambua lipi ni zuri na lipi ni baya, na kisha atarejea nyumbani. Ni swala tu la muda. Tumpatie muda, hakuna haja ya kukimbizana naye. Atarudi hapa na kuhakikishia. Arthur sio mtoto mdogo, ni mtu mzima ambaye anaweza kufanya utambuzi.
Anaweza kufanya utambuzi upi? Anaweza kufanya utambuzi upi Tito? Arthur anaonekana amekasirishwa na ana hasira sana. Wewe unafikiri kwamba ataweza kurejea kweli hapa? Au Pendo tayari nimeshampoteza mtoto wangu. Arthur wangu, mtoto ambaye ninampenda kwa moyo wangu wote. Kwa nini kwanza Arthur amefanya hivyo? Kwa kweli mimi sijapendezwa kabisa na hichi kitendo.
Sijui ni nani huyo amemwambia. Ina maana yule msichana mdogo ameshindwa kufunga mdomo wake mpaka akaenda kuufungua.
Hebu nisikilize mke wangu, hakuna haja ya kuanza kukaa na kuanza kulaumiana. Hii siri ilikuwa ni kwa namna moja ama nyingine itoke tu, sio kwamba ilikuwa ikae milele. Hapana, ilikuwa ni jambo ambalo ni lazima lingetoka tu. Na nikwambie kitu kimoja, tushukuru Mungu hata ameweza kujua sasa hivi. Angekujua huko mbeleni ndio ingekuwa mbaya zaidi. Japo ni mbaya, lakini ingekuwa mbaya zaidi. Hebu tumwache aweze kukaa na kutulia na kutafakari, atarejea. Paula, kuna nini ambacho kinaendelea katika maisha yako? Kwa sababu hapa nyumbani kila mtu anasema umebadilika. Una shida gani we mtoto? Sisi ni wazazi wako. Ina maana usipotuambia sisi utamwambia mtu gani? Eh? Ama unapendezwa na hivi ambavyo unavyovifanya vidrama vidogo vidogo? Wewe sio mtoto tena, ni mtu mzima. Umekuwa. Kama una changamoto yoyote, ni vyema ukaisema wazi, watu wakajua ni namna gani ya kuweza kukusaidia, kuliko hivi vitu unavyovifanya kama vya mtoto mdogo. Eh?
Baba, mimi ndo nimekuwa mtoto mdogo leo? Mama ndivyo alivyokuambia? Baba, nyinyi mbona mmebeba siri zenu? Mmemwambia nani? Baba, wewe unatarajia mtoto, sijui mtoto mwanaume. Umeenda kuzaa huko. Haya, mama ana siri zake kibao. Amemwambia mtu gani? Sikiliza nikwambie baba. Toeni boriti lililopo katika jicho lenu kabla hamjatoa kibanzi kilichoko katika jicho langu. Tafadhali. Hii nyumba kila mtu ana siri zake.
Mbona sikuelewi? Paula, una matatizo gani? Ni siri gani hizo unazozungumzia? Kama sio mama yako, nafikiri mimi ningeweza kupata mtoto na ule mwanamke? Angekuwa amebeba ujauzito. Wewe unajua ni changamoto ngapi tumepitia mimi na mama yako. Mama yako kwanza aniheshimu hata kama mume wake, na umekuwa ukiona hilo. Sasa kwa nini unanilaumu? Sikiliza nikwambie Paula, sijui mama yako ana siri gani, lakini mimi ninachojua unatakiwa ubehave kama mtu mzima. Wewe sio mtoto tena. Watu waanze kukaa na kuanza kukutafuta kila wakati bwana. Nini?
Kunitafuta ni nyinyi baba, utakuwa umependa. Mimi sijamwambia mtu anitafute, wala sijamwambia mtu nimepotea. Nilikuwa nahitaji kupumzisha akili yangu baba. Kama mama amekwambia mimi nimepotea, nisingekuwa nimekaa na wewe hapa tunazungumza. Lakini mimi ninachosema, safisheni njia zenu kwanza, ndipo mtajua mimi nina matatizo gani. Baba, haya maisha nimekuja kugundua ni ya ulaghai na uongo mtupu. Ulaghai na uongo mtupu umejaa katika hii familia.
Paula, hata wewe mwenyewe unaishi katika maisha ya kilaghai. Kwa sababu unawezaje kwenda kumlazimisha mwanaume asiyekupenda apate kukuoa? Huo ni ulaghai. Kwa hiyo hata wewe pia una ulaghai ndani yako. Kwa heri. Utakapoamua kusema, utasema. Mzee wangu, kuna siri nyingi sana ziko nyuma ya pazia. Umenituma niweze kufuatilia, lakini mambo niliyogundua sijui kama yatakuwa ni mazuri ama ni mabaya wewe kuweza kuyafahamu. Wacha nikwambie, kwa yule mkwe wako Lisa, yule afahamiki kama Lisa, ana jina lake jingine, anaitwa Helen. Aliwahi kupata mtoto na mwanaume mwingine huko zamani, na alimtelekeza yule mtoto. Hakuwahi kumtunza wala kumlea wala kumjali kwa kitu chochote. Alimwacha huko pindi tu alipojifungua, na ndipo alipoingia katika familia yenu. Eti unasema aliwahi kupata mtoto? Huyo mtoto yuko wapi? Alizaa na nani? Mtoto jina lake ni nani? Nyumbani kwao ni wapi? Nataka niyajue hayo yote, na ndio maana nimekuagiza wewe, kwa sababu nimejua wewe ni kijana mwaminifu. Unaweza kunifanyia kazi yangu kwa usafi bila mtu yoyote kuweza kukushtukia. Nataka nitambue huyo mtoto ni nani na kwa nini alimtelekeza, na huyo mwanaume ambaye alikuwa anaishi naye kipindi hicho yuko wapi? Ndivyo ilivyo mzee wangu. Na huyu binti ambaye tunayemzungumzia sio binti mwingine, ni yule binti ambaye alikuwa pale ofisini, ambaye yule binti mdogo ambaye alifungwa. Ndio kisa cha hayo yote ambayo yanamtokea, kwa sababu inaonekana kabisa Lisa alikuwa hataki kabisa huyu mtoto kuweza kuwepo katika upeo wa macho yake, lakini ilijitokeza tu wakaja wakakutana tena, na kipindi hicho alikuwa ni mtu mzima. Tambua kwamba Lisa alimwacha akiwa mtoto mchanga na amekuja kumwona akiwa mtu mzima. Kwa hiyo alipokuja kugundua kwamba huyo ni yule mtoto wake ambaye alimtelekeza, ndio maana akawa anamfanyia visa vyote vile. Hii ni ajabu sana.
Mama anawezaje kufanya mambo kama hayo kwa mtoto wake? This is very dangerous. Hata katika familia yangu anaweza akawa ni mnyama. Nawezaje kujua alikuja katika maisha yetu kwa sababu gani? Mke wangu amekuwa akiliongea hili kila wakati, na ndio maana mke wangu, unajua, nimekuja kugundua kwamba mwanamke anapokuwa ana wasiwasi na kitu huwa kinatokea kweli. Unajua, alikuwa na wasiwasi mpaka akanifanya mimi nikaweza kufuatilia. This is very dangerous. Nimekaribisha mnyama katika familia yangu.
Ndo hivyo mzee wangu, itabidi uwe makini kweli kweli, kwa sababu kama atakuwa na mipango mibaya, maana yake ni kwamba ataidhuru familia yako yote. Kwa hiyo inabidi uwe makini kweli, uende na hili jambo kiu wanaume. Hivi wewe ni mwanamke gani? Yaani kila wakati unataka kujidai kwamba uko ofisini unafanya kazi, umezidiwa na kazi. Huwezi hata kuwahi nyumbani siku moja ukasema ngoja leo nikapikie ile familia. Halafu unaweza kusema wewe ni mke wa ndoa wa Kaiser. Hata huyo baba yako mkwe kipenzi ambaye unampenda na kumtetemekea kila wakati, huwezi kukaa jikoni hata mara moja kumpikia. Kila wakati unataka tu wafanyakazi wao wamepika, ukute chakula kimeandaliwa, yaani una kama vile kama malkia. Ndicho kitu unachokitaka. Unajua wewe mama, nakushangaa sana. Kwa nini unakuwa na mdomo kila wakati? Ina maana niache majukumu ya ofisini nije nikae napika? Nitapata wapi pesa? Ama pesa itapatikana wapi ya kuwalipa wafanyakazi nisipofanya kazi? Eh? Unataka wote tuwe wapishi, wewe una kazi gani? Unajua mama mkwe, wewe tatizo lako mdomo umekuzidi. Mimi nimeshakwambia, wachana na maisha yangu. Hutaki kunielewa. Una changamoto gani katika kichwa chako? Mimi ni mtoto wako. Wewe ni mama mkwe, kaa katika mipaka yako. Wacha kujipa umuhimu katika maisha yangu. Walikwambia kwamba wapendezi na chakula wanachokula? Ni mpaka waweze kukwambia. Wewe huwezi kuona. Halafu wewe unapenda sana kujidai una kazi, una kazi. Huko ulikotoka ulikuwa una kazi kabla ya kuja hapa. Usije ukaniharibia familia. Nimeshakwambia katika watu ambao siwaamini katika hii familia, tokea unaingia katika miguu yako unaingiza hapa, nilikuwa sikuamini hata kidogo. Kwanza nimefurahi Kaiser kwenda kubebesha mimba Janet, na itabidi Amani aje hapa niweze kumweleza ukweli, kwa sababu yule ndo mke wa Kaiser. Kaiser anampenda Janet na sio wewe. Kwa taarifa yako mama mkwe, naona unatamani kumwona Kaiser akiwa anaosha vyombo. Unafikiri baba mkwe atamsamehe? Najua kwamba Kaiser hanipendi hata kidogo. Najua alinioa kwa msukumo wa babake, lakini tayari mimi ni mke wake wa ndoa, hana chochote cha kuweza kufanya, na tuna mtoto mkubwa tu Paula. Sijui ni kwa sababu gani uzoee wewe mama mkwe, unajisaulisha kila wakati, unashindwa kujipa katika akili yako ukajipa shughuli nyingine, unakaa ukiniwaza mimi kila wakati. Hapa ndo nishafika, mbona mke wa ndoa, nina haki zangu. Vita unayoianzisha Lisa hautoweza kuimaliza, kwa sababu sitofunga mdomo wangu na hautoishia hapa. Nitahakikisha kwamba Amani anajua madudu yako yote.
Kwa nini unamjibu mamangu hivyo? Eti shemeji, kuna nini kinachoendelea baina yako wewe na mama yangu? Hii ni familia yetu na huyu ni mama yetu. Umesikia? Sio unamjibujibu vile unavyotaka tu wewe. Umekaa hapa nyumbani kwa huruma ya baba, akakupatia mume ambaye ni kaka Kaiser. Kaa kwa adabu, shika adabu yako, mheshimu mama yetu, kwa sababu bila huyu mama usingempata huyo Kaiser. Ungempata wapi? Ungekuwa wapi katika hii familia? Wala tusingekuwa tunakufahamu.
Naona mmeamua kuungana. Sikiliza nikwambie Alan, mama yako kanitafuta mwenyewe. Mimi naweza nikaja tu nikaongea kama kichaa. Alafu wewe, huo muda wa kukaa na kuzunguka zunguka, ungetafuta mwanamke hata uweze kuoa, umweke ndani. Kijana mtu mzima, ushakuwa mtu mzima, una mke. Unafanyaje wewe? Unaishije? Maisha gani? Dunia imeharibika hivi. Tutaanza kukufikiria vitu vingine. Huo muda wa kujipa shughuli na maisha yangu, ungejipa shughuli na maisha yako. Waacha kujipa umuhimu katika vitu visivyokuwa na msingi. Mama yako kayataka na kayapata.
Unamwambia nani hivyo? Unamwambia nani hivyo? Lisa, usije ukafikiri unaweza kunivunjia mimi heshima. Nitakuvuruga. Nitakuvuruga uvurugikiwe. Umesikia wewe? Mjinga mkubwa wewe. Unaenda kwenye familia za watu kwa ajili ya kwenda kuharibu. Huna hata akili. Mshenzi kibobosa wewe. Una akili gani wewe mwanamke? Unafikiri kila mtu anakuogopa wewe? We nani katika hii familia? Mzoga mkubwa wewe.
Alan, kama hutaki mimi niendelee kugombana na wewe, kaa katika mipaka yako. Mimi mzoga mimi? Naonekana kama mzoga? Nitamwambia baba yako, halafu utaona namna atakavyo deal na wewe.
You are very stupid. Yaani nakuja nyumbani kwangu unakuja kunitukana. Eh? Unakuja kunitukana? Una akili we mtoto. Kijana mdogo lakini mjinga. Mimi sijui familia imelelewa na watoto wa namna gani. Natamani kama mzee Amani angekuwa na mtoto ambaye kidogo akili yake inafanya kazi vizuri. Lakini naona amejaza zezeta tu nyumbani.
Wewe kahaba mkubwa wewe.